Mkandarasi wa kampuni ya Yajuki Company Limited inayotekeleza miradi ya maji kwenye kijiji cha Magira Gezera wilayani Korogwe mkoani Tanga, Abdalla Mahamudi Abdalla amesema atahakikisha anafanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha mradi huo kwa wakati. Ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kijiji hicho alipokwenda kujitambulisha.
Sasa kwa sura hizi ninazoziona napata hamasa ya kufanya kazi usiku na mchana ili na nyinyi mshuhudie maji yanavyotoka majumbani kwenu. Nashawishika kufanya kazi usiku na mchana, maana yake si jambo zuri sehemu kama hii ilivyokuwa maarufu toka uhuru, tunasikia tu bomba, maji na nini, ni kitu ambacho sio kizuri. Sasa kwa kuwa rais wetu ameshatimiza majukumu yake, mpaka mkandarasi unapewa kazi, tafsiri yake kila kitu kiko sawa sawa. Mimi naomba niwahakikishie tu mkandarasi nitakuwa saiti haraka iwezekanavyo, na naomba ushirikiano wenu wa hali na mali, naomba ushirikiano wenu wa nguvu kazi, naomba ushirikiano wenu pale tutakapoweka vifaa vyetu, basi sisi tutakuwa na walinzi, lakini walinzi wa kweli ni nani? Wananchi. Walinzi wa kweli ni nani? Ni sisi wenyewe. Kwa hiyo naomba tujitoe, wakati sisi tunajitoa na nyinyi mjitoe. Ndugu zangu, sisi tutakuja na wataalamu, lakini nguvu kazi zote tutazipata hapa hapa eneo husika. Sisi tutakuja na wataalamu tu wa kusimamia kazi, lakini vibarua vyote watapatikana hapa hapa eneo husika. Siamini kabisa, kwa sababu kazi yetu sisi kubwa ni kuchimba mtaro, kuweka bomba, kutengeneza pointi ili maji yaweze kutoka. Sasa hizo kazi hazihitaji elimu, zinahitaji nguvu tu. Tutawalipa tutakachokubaliana, ila mimi sitakubali kazi yangu isimame tu kwa sababu Magira Gereza watu hawataki kufanya kazi. Kipaumbele cha kwanza wananchi husika. Wananchi wakiwa wako bize, maana so lazima kutaka, pengine wako bize, basi tutatafuta nguvu kazi kutoka sehemu nyingine yoyote, kwa sababu mimi ninapopewa kazi nisipotimiza kwa wakati, kuna adhabu na kuwa napata, na adhabu za mikataba ni pesa. Kwa hiyo sitakubali hiyo hali itokee, lakini ushirikiano wa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Na kuna sehemu zingine kuna mila na tamaduni. Kama mila na tamaduni zinahitajika ili jambo letu likamilike kwa wakati, basi mimi naomba ushirikiano huo ili tuweze kufanya hiki kitu kiende kama mnavyotarajia. Nyinyi hamhitaji mazungumzo, nyinyi mnahitaji kazi, nyinyi mnahitaji maji. Naomba nije kuwa solution ya kuwapatia maji. Kwa maana ya bomba tutazipata kwa wakati. Hivi ninavyosema tayari bomba zipo kiwandani wanazishughulikia. Kwa hiyo tutakapoleta bomba tutazisambaza kwa wakati ili tuweze watu waanze kupata maji wakati process zingine zinaendelea.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa wakala wa usambazaji wa maji vijijini wa wilaya ya Korogwe, Stefano Shawa, ameeleza kuwa mradi huo unatakiwa kukamilika ndani ya miezi 6, huku wananchi 200 wanatarajiwa kupata ajira wakati wa utekelezaji wa mradi huo.
Mradi huu unakusudiwa kukamilika ndani ya miezi 6 kuanzia Mei hadi Novemba 2022. Lengo la mradi huu ni kutoa huduma ya maji safi katika umbali usiozidi mita 400 kwa wananchi wapatao 9881 kwa vijiji vya Gereza, Mkalekwa na Mgobe. Gharama za mradi. Gharama za ujenzi wa mradi huu ni shilingi za Kitanzania milioni 775,743,809 na senti 23 kupitia fedha za mfuko wa taifa wa maji, yani National Water Fund. Kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mradi huu na mkandarasi. Kazi ya kwanza ni ujenzi wa choteo la maji, yani intake.
Kazi ya pili itakuwa ni ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji la ujazo wa lita 300,000. Kazi ya tatu ni ujenzi wa vituo 23 vya kuchotea maji. Kazi ya nne ni kufunga bomba kuu gravity main ya mita 1972. Kazi ya tano ni kufunga bomba ndogo ndogo distribution network yenye urefu wa mita 12,618. Kazi ya sita ni ujenzi wa valve chambers. Kazi ya saba ni kuweka alama ya lilikopita bomba, yani beacon.
Kwanza tumefarijika mno.
Umesainiwa mradi unaanza lini, unaisha lini?
Tumefarijika kwa huu mradi, tulikuwa tunasubiri sana.
Mhandisi mkandarasi hapa.
Tulishapewa dokezo hili huko nyuma, lakini mathali leo limeshafikia mahali sasa ndio tunapata.
Sisitiza hilo jambo.
Lazima tujisikie raha. Na tunaamini kwamba sasa ile shida ya maji imekwisha. Kulikuwa na wenzetu walikuwa wanatuchimbia visima virefu vifupi vya mita 6. Havichukui siku nyingi vimekufa. Lakini tuna imani solution sasa imepatikana. Tumefarijika kijiji chote hiki. Na kila mmoja na wengine wanatuonea wivu kwa sisi kupata huduma hii kabla ya wao.
Kunywa maji na kuoga kwa kwenda. Hebu jipigieni makofi kwanza.
Hata sisi pia tulikuwa tunasononeka kuona wenzetu wa Kwasunga wana maji, sisi hatuna.
Haya, naomba wale watu wawili waelezee jinsi walivyopokea huu mradi.
Lakini madhali sasa sisi na sisi tunapata, Tumefarijika.
Tupate baba mmoja.
Atakaye piga mradi huu sasa, tukimbaini kwamba sitaki na shamba sitaki nini. Kwa kweli kama tutamtenga. Kwa bwana sasa katafute kijiji ambacho utapinga hivyo hivyo. Kwa sababu atapata huduma, atachota kwa wenzake.
Magila Gereza oye! Sasa tumesema mradi huu ni wa vijiji vingapi?
Sasa kama yeye kakataa na atafika maji hapa, yeye atapata maji wapi?
Amefungua mwenyekiti wa Magila Gereza, si ndio?
Itabidi achote. Sasa mtu akifikia hapo wa nini sasa?
Yule wa Kalekwa asirudi hivi hivi bila kusema.
Hatuwezi kuwa na mpinzani wa aina hiyo ambaye anapinga maendeleo yetu sisi wote, watu 1900 na kitu.
Nipe nafasi hii ya aseme maneno ya msingi mwenyekiti. Wakati mwenyekiti anataka kufunga mkutano, nyumba ya mwalimu.
Yeye mmoja tu hatukatali, haiwezekani. Watapata ajira. Hilo la kwanza.
Jiandaeni kwa misaragambo, jiandaeni kwa nguvu kazi.
Anapohitaji labda kupelekwe nini pale juu kwa sababu ya mlima, tutahitaji kupeleka vifaa vingine hata kwa kichwa.
Tunataka tutekeleze mradi, tutaletewa fedha nyingine pale. Lakini hao wenzetu wa Kalekwa hawa wanajengewa vyoo, tutakwenda nako kule.
Hii huduma ni yetu sisi. Hatuna haja kumwambia basi ajiri watu, hata kupeleka vigogo nini pale, visimenti nini vitapelekwa.
Wale wa Mgobe wanajengewa madarasa mawili, tutakwenda nako kule.
Mradi huo unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 6, ambapo mkandarasi huyo amesaini mkataba Mei 31 mwaka huu na anatarajiwa kukamilisha Novemba 31 mwaka huu. Ibrahim Kunoga, Global TV, Tanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.